Kuambie siri moja, uchunge kura zetu huko. Hawa ni wezi, ni wezi, na tutatandika UDA vibaya sana. Okay, Jori. Okay, Jori. Okay, Jori. Unaibia mtoto kamdogo sana. Wajinga. Mungu tu atakaa mbele na atashangaa siku hiyo. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wacha nikuambie siri moja, uchunge kura zetu huko. Hawa ni wezi, ni wezi, lakini
Utatafutwa saa hii, Murkomen wataanza kutafuta wewe na Cheruiyot na pesa utaletewa hata milioni 100 wewe kijana. Unajua nilikuwa na candidate Banisa alikuwa anaenda kushinda, akaitwa na Ruto akapewa 100 million, akawacha kiti. Wewe kijana, nimekuambia mbele ya wazee, hata ukipewa 200 million usiuze watu wenu, usiweke pesa mbele ya kufanyia jamii ka. Si kijana hapa sawa? Anaweza nunuliwa huyu? Hawezi. Mnanihakikishia? Akinunuliwa nitaita nyinyi wazee, ulize mliniletea kijana ambaye ameuza jamii, si ndio? Na mimi nimwambie vile nimesikiza ground. Si mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi najua mjumbe wa Emurua Dikirr, next member of parliament ni huyu Vincent Kibet Rotich, na ndiye atakuwa mjumbe wa kwanza katika bunge la kitaifa wa DCP. Na mimi nakwambia itakuwa kivumbi, si ndio? Na mimi nimwambie na nyinyi msilale, mwende home to home, door to door, si ndio? Na nyinyi si waoga. Ng'eno alijaribu kutishwa, mkasimama na Ng'eno. Hata ile kijana anaitwa Blue amenunuliwa, si mnajua hiyo? Ameuza jamii tumbo yake. Sasa msikubali kuuza jamii. Kiongozi ajitolee asaidie wananchi, kwa sababu mkikosa mjumbe independent ambaye ako na msimamo, mchague huyu wa UDA, hakuna barabara itajengwa, hakuna maji, mashamba yenu naenda. Kwa hivyo mtasimama na huyu kijana, kiti mtalete kabisa. Kwa hivyo wacha tumpatie certificate yake.